Nafikiri watu wasubiri tu tamko wangu, lakini ukweli ni kwamba haya ni mambo binafsi, na kama ametokea basi namshukuru Mungu kwa sababu mambo ya ndoa bwana ni tofauti kidogo na muziki ama huduma. Haya mambo ni mambo nyeti na mambo binafsi ama yanahusiana zaidi na sisi na familia, lakini pia watu wasijali tu, watanisikia kutoka kwangu na wawe na amani kabisa.
Naye uliompata ni mtu wa dini dini kama wewe au mwanafunzi?
Sihitaji kumzungumzia. Sihitaji kumzungumzia kwa kweli, lakini yani hayo yote watu watayafahamu. Ni muhimu kwa sasa kwa sababu ni hatua za mwanzo, watu tu wakawa watulivu, lakini nisingependa sana kuanza kuzungumzia kuhusu yeye kwa sababu si sawa kidogo kwa misingi yangu mimi ya utumishi, haijakaa sawa. Huyu mtu bado hajawa mke wangu. Akifika kuwa mke wangu nitazungumzia yangu rasmi kwa maana ya taratibu zote za kidini, watu watafahamu. Kwa sasa ni mapema sana. Ndio maana nasema bado ni mapema, kwani kuvisha pete bado si ni hatua ya mapema bro. Kwa misingi yetu sisi ya imani kuvisha pete bado ni hatua ya kwanza sana. Kwa hiyo wala hata wasiwe na taabu. Ni hatua ya mwanzo sana yani, ambayo wala haihitaji pressure ya kuizungumzia sana na vitu kama hivyo. Ni hatua, ndio maana hata kwetu sisi wanaohusika wanakuwa ni watu wachache tu, viongozi labda katika imani, familia. Kwa hiyo sio masuala ya kuyazungumza public sana, ni mambo binafsi.
Lakini upo naye kwa muda gani mpenzi wako?
Wala siwezi kuzungumza kwa sasa.
Sawa, mimi nimetumwa na wajumbe bwana, mzee wangu, wajumbe.
Mwambie wajumbe wawe wapole tu.
Wasindikiza tena kwa kigelegele kazuri kama Joel Lwaga, such a gentleman. Asante sana. Hivi sasa baada ya tukio hilo zuri, naomba ipatikane picha nzuri na nitatoa wasaa sasa mzuri wa familia zitakuja kwa ajili ya kupata picha kabla tujaendelea na matukio mengine ya.
Bonge moja video. Alafu nipo connected. Kumbe ilikuwa ni siku ya engagement yangu wewe uliimba, na leo ni engagement MC na mimi nimekuja. Twende twende.
Ngoja kwa ngoja. Tulia tulia. Mimi ndo mchochezi. Tulia.
Kabisa bwana. Joel Lwaga ndiye aliyeimba ile siku ya engagement yangu. Ile siku ya
Siku ya mchozi.
Bwana ulilia vitu, siku ya mchozi wa furaha. Bwana huyu ndiye aliimba bwana siku ile. Na mke wangu bwana anapenda sana nyimbo zako. Kabisa, ni familia nzima tunakubali. Ndio maana leo tunasema mama lazima tufike kabisa. Na siku yenu hiyo sisi tutakuwepo. Tuko pamoja. Au sio? Yaani hapa waje wajumbe
Wakija wajumbe linakuwa hatari.
kabisa. Tuko pamoja.
Shukrani sana.
Haya.
Joel.
Sasa unajua mimi nina anniversary kadhaa kwenye ndoa na uzoefu, kwa hiyo nashauri vijana. Kwanza nashauri vijana.
Mimi nipo hapa kwa ajili ya kumpa goodbye kwenye chama chetu. Nasikitika kumpoteza, inauma, lakini itabidi nizoee.
Lakini unajua wewe ndio ulikuwa MC pia kwenye ile siku yangu.
Kwenye ya kwako.
Unaona? Na leo umejirudia.
Na mimi nikaimba.
Uliimba.
Na ukaimba.
Lakini tofauti ni kwamba wakati siku ile anaimba alikuwa hajielewi. Yaani kipindi kile tungemuuliza unaoa lini? Alikuwa hajui.
Alikuwa hajui.
Na alikuwa ananitia moyo, ananiambia kaka tuko wote.
Na Tuko pamoja.
Sisi bado sana. Kumbe mwenzangu ananipoteza. Mimi nimekaa na relax, najua mwenzangu bado. Hapo alikuwa ana tabia mbaya. Ghafla ananipigia simu. Lukinga, tuna mambo ya kuongea serious. Nataka kuoa. Nikajua simu kanyang'anya. Nataka nipige simu TCRA.
Bwana asante. Tuko pamoja.
Mungu amenisamehe akikosea kurekebisha.
Yeah.